Wa Msimbazi wanakwenda kuifungulia pazia yao ya msimu mpya 2025-26. Busana katika matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate. Ikiwa ni kona ya kwanza katika mchezo huu. Nazungusha ule mpira ndani kwenye nafasi ya Zaheda, ile jaza ndani. Rushine Deroik alitazama mchezo, akatazama mpira, akazungusha kichwa na kupeleka mbali kabisa kwa Fadhili Kisunga. Simba moja mapema kabisa, akipanga wachezaji wake Jonathan Nahimana namna gani ya kusimama, wakati Joshua Mutale alitoa assist kwa bao la Shamu, lakini Neo Maema yuko kwa karibu zaidi. Unazungusha ule mpira na Maema kwenye nafasi, Rushine! Rushine Deriok! Neo Maema alizungusha ule mpira nyuzi 180, mpira ambao unamkuta Rushine Deriok kwenye nafasi, anakwenda kugusa kwa umaliziaji wa kistriker kabisa, ule mguu wa nje anaubindua tu, mpira unakaa vyema na kwenda kupokelewa na nyavu kiurahisi. Ni kick off mechi ya ligi kuu ya NBC, Azam FC dhidi ya Mbeya City. Atakuwa na namna, atakuwa amezungumza na nyota wake kuhakikisha mambo yanakwenda vyema. Baraketi Mid ameingia, Baraketi Mid anaweka Faisal Salum, Faila Sufi, Faisal Salum Fetoto Abdallah Maestro. Oh, ikajazwa ndani ile. Faisal Salum, pasi ya mgongo kwenda kwa Baraketi Mid, lakini alijaribu kwenda kufunga mwenyewe, mpira ambao ulimgusa Beno ukaenda kumkuta Faisal Salum katika eneo bora, katika eneo rahisi la yeye kuweza kukamilisha.
Ingiza ndani ya chini chini kule. Amewahi tena. Sopu anaingiza ndani huku, gonga kichwa kile, cheza na gonga mwamba. Anaweka ndani ya nyavu, ni goli, wanatangulia Azam FC dakika 42. Faisal Salum Abdallah Feitoto. Ulirushwa mpira ule na Landry Zuzu kwa Jafite Kitamba la bora, kaingiza cross ya chini chini huku, wakauzuia vibaya. Sopu akaunyanyua ndani, ukagonga kichwa kule na Imidi, ukagonga mwamba, ukamkuta Feitoto. Yeye hakuwa na shida na mwamba, mwamba wa nini wakati nyavu anaziona. Yeye akaweka kwenye nyavu. Nyanyua ndani kule Magulu, gonga kichwa kile, wanasawazisha. Dakika za jioni kabisa. Kaeka kwa David Bryson, akamrudishia tena Magulu. Akaona idadi walioko ndani wanatosha, akajitwisha mzima mzima na kuisawazishia JKT Tanzania goli. Paul Peter Kasunda.
Kichuya Kilimile Anwar. Anwar Kilimile anaizungusha ndani nafasi huku, lakini goga kichwa pale kule, pale moja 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 moja, huwezi kuamini. Paul Peter Kasunda, Paul Peter Kasunda anapiga simu, anaambia sikilizeni, mpira ulipigwa na Anwar Kilemile ukagongwa kichwa na Paul Peter Kasunda, mlinda mlango Eric Johora hakutaka kuhangaika sana. Tizama hiyo hapo, what a finish ya Paul Peter Kasunda.